Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Leo nawaletea mapishi ya mchuzi wa kababu kama mnavyouona. Kwa hiyo mahitaji niko na kitunguu maji kimoja, pilipili boga moja, kitunguu thomu ambacho kwamba nusu ni cha mchuzi, nusu ni cha kuchanganyia kwenye nyama, dania mbili ambapo kwamba nusu ni ya mchuzi, nusu ni ya kutia kwenye nyama, tomato paste yani tomato ya mkebe, nyama ya kima nusu kilo, kitunguu maji nilichokigrate, vitunguu maji vitatu ambavyo kwamba nimevigrate, tomato za madonge nilizoziblend kama mnavyoona zina donge kwa sababu nilizitia kwenye freezer lakini hazina neno. Alafu niko na spices, sambar masala, pilipili manga, mdalasini, curry powder, ndimu ya unga, beef masala na dania ya unga. Kwa hiyo nitaanza matayarisho ya kufanya kababu. Hapo niko na nyama ya kima nusu, nitatia chumvi, pilipili manga, mdalasini, ndimu ya unga, lakini ukipata ndimu au limau zile nzima ni vizuri zaidi, beef masala, dania ya unga, kitunguu maji nilichokigrate, kitunguu thomu. Dania nilisahau kutia, ila utatia alafu utachanganya nyama yako vizuri. Poleni sikuwaonyesha video ya kuchanganya hii nyama, lakini ukishatia vitu vyote vile utaichanganya vizuri, alafu ndo uanze kufanya kababu kama hivi. Utaanza kufanya shape ya kababu kama hivi, alafu zitie kwenye sufuria. Nitafanya hivyo kwa kima yote kama mnavyoona hivyo, ni ziko tayari. Kwa hiyo nitazibandika kwenye moto, nizifinike, niziache ziive. Usitie maji hata kidogo kwa sababu zitatoa maji mingi sana na zitajiivisha zenyewe. Kwa hiyo nitaziacha mpaka ziive na ziwe ngumu. Kama mnavyoona, mi leo nimeacha na maji kidogo, lakini unaweza ukaziacha zikawa kavu kabisa, maji yote yakakauka. Alafu nitaendelea na matayarisho mengine ya mchuzi sasa. Kwa hiyo nitaanza kukanga kitunguu maji kwenye mafuta. Alafu nitatia kitunguu thomu, kisha nitatia spices. Kwa hiyo nimetia pilipili manga, mdalasini, sambar masala ambayo kwamba si lazima, kama huna si lazima kuweka, curry powder. Alafu nitazipika kwa sekunde kadhaa, kisha nitatia pilipili boga na dania. Kama nilivyotangulia kusema, dania nusu ilikuwa ni ya kutia hapa kwenye mchuzi, nusu ya kuchanganyia nyama, lakini nilisahau wakati wa kuchanganya nyama sikuitia. Alafu nitatia na tomato nilizozisaga, chumvi, tomato paste, kisha nitakoroga vizuri, nifinike, niache tomato ziendelee kuiva.
Na kama mnavyoona hapo tomato zetu ziko tayari. Kwa hiyo nitatia zile kababu tulizozipika wakati ule. Usijali, kababu pale tulipozipika zilikuwa ngumu zikashikana. Kwa hiyo utazitia tu hapa alafu uzikoroge vizuri. Kisha nitatia dania kwa juu, ile dania niliyoisahau wakati ule kuitia kwenye nyama, nitaitia wakati huu. Alafu nitakoroga vizuri, niache kwa dakika chache, na baada hapo mchuzi wetu uko tayari kama mnavyouona. Kwa hiyo mahitaji yote mtayapata kwenye website. Link ya website nitawekea kwenye description box ambapo mtapata vipimo vyote na mahitaji yote ya mapishi haya. Asanteni sana na msisahau kusubscribe.